Karibu katika ripoti ya leo ya EFM katika siku njema ya leo. Karibu tuzungumze kuhusu maisha, maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu nasi tunayawasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Leo tarehe 18 mwezi ni wa 9 mwaka 2025. Karibu sana. Tuko na mkasa wa ndugu yetu anaitwa Tunu na tunashukuru sana kwa sababu leo nafikiri ndo tutakuwa tunakamilisha kabisa. Jana tumemaliza, lakini leo tunamaliza maliza zaidi, si ndio? Yani tumalize tu kwa kweli, huu mkasa umekuwa ni mrefu sana. Hey. Haya, nami nimekusikia ambaye umenisisitiza Vero, unaenda Ijumaa, sifiki Ijumaa. Tunamaliza leo. Karibu sana. Ndugu yetu anaitwa Tunu. Tunu anatueleza yale ambayo yametokea kwenye safari yake ya maisha. Na jana Tunu anasema wao wamepiga hatua kubwa sana. Hatua kubwa ambayo wameipiga wao ni kutafuta furaha yao. Ye Tunu pamoja na Jonathan kuamua kuishi maisha yao. Kuna watu hawawaelewi. Wao wamechagua kutokueleweka na wameamini katika muda. Kuna watu wengine usijibizane nao sana, usitake kujieleza sana, wape muda. Kwa hiyo amewapa muda na sasa wako na mtoto. Anatueleza Mungu alimbariki mtoto uzao wao wa kwanza, na sasa baraka zimetoka kwa mama kabisa. Mama akitamani kuona mtoto analelewa na baba na mama, sio ile anakuja kutembea baba ameondoka, yani hivyo. Anataka sasa waoane. Hizi ndizo habari msikilizaji tulikuwa tumefika nazo jana. Karibu sana leo msikilizaji, na tukamilishe katika hiki ambacho ndugu yetu anaitwa Tunu akishare pamoja nasi. Machache sana tunakamilisha. Na leo msikilizaji, tukiwa tunakamilisha mkasa huu, nami nikwambie haya ni maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, wanawasilisha kwetu sisi, nasi tunawasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Wakati mwingine unapata nafasi ya kuona wahusika katika simulizi, yaani tunasimulia simulizi na unapata nafasi ya kuwaona. Inapotokea hivyo tunajisikia furaha pia. Lakini inapotokea mtu anatamani kuwasilisha mkasa wake lakini hayuko tayari kuonekana au kusikika sauti yake, pia sisi tunajali hilo pia. Mikasa mingine unakuta sometimes inakuwa na mambo ambayo mtu hataki sana kufahamika. Maana wengine huamini kuna mambo ambayo mtu uliyapita siku za nyuma, watu wanaamini kama huenda bado hujabadilika, yani hivyo yani. Kwa hiyo kuna watu wengine huhofia hivyo, anakuambia natamani sana lakini ni mambo ya zamani yasije yakaniletea shida. Na mwingine atakwambia nina maisha yangu mengine, haya yalipita. Kuna mwingine anapita kwenye situation kama hiyo. Kuona sisi hatumfungi sana mtu. Tumekuwa na uwanja mpana sana wa kupokea mikasa tofauti tofauti, hata ile ambayo ni migumu sana kusemeka. Tumekuwa tukipokea kwa sababu tuna nafasi ya kuhakikisha yule anayetuletea mkasa baada ya kusimulia simulizi yake anakuwa safe. So tunasimulia simulizi ya mtu, baada ya hapo vita iliyopita miaka ya nyuma inaibuka na kuwa kesi kwa sasa hivi au kuja kuwa mateso kwake kwa sasa hivi. Yes, ziko simulizi ambazo tumezisimulia, unakuta mtu anasema nilikuwa mchawi, nilimfanyia hivi ndugu yangu, na ndugu yake amepita kwenye changamoto sana. Vipi sasa anaonekana kumbe mateso yangu ndio alikuwa anasababishwa na huyu. Aha, ni mambo ya nyuma, mtu alishatengeneza, alishaacha hiyo njia. Lakini wengine hawaamini kama mtu kaacha, wengine wanaamini bado atakuwa anaendelea, hizo chembe chembe lazima bado anazo. Kwa hiyo nimshukuru sana Tunu kwa kutuletea mkasa hata kama hajawa tayari kuonekana. Tukamtupia tupiamo huko kwenye social media na watu wakamuona. Hakuwa na utayari kwa hilo, lakini anasema hiki ambacho ametuelezea naamini itakuwa sehemu ya sisi kama jamii kujifunza na iwe sehemu ya kututoa hatua moja kutupeleka hatua nyingine. Hakika ninakushukuru sana Tunu kwa upendo wako wa dhati. Ndio Tunu anakamilisha katika haya. Tunu anasema hii ni hatua yetu kubwa sana, mi pamoja na Jonathan. Hizi ni nyakati ambazo tulizingoja kwa shauku kubwa sana.
Kupata kibali kutoka kwa mama kilikuwa ni kitu tulichokingoja kwa muda. Kwa hiyo baraka zake zilifungua mlango wa kuanza process kwa ajili ya ndoa. Watu hawaachi kusema. Watu hawaachi kusema. Lakini mimi binafsi nimejifunza mambo makubwa sana kuhusu mambo ya afya. Watu wanapenda sana kunyosha vidole kwa watu wengine. Mgonjwa yule. Mgonjwa. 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 Yaani unaambiwa enzi zake yule. Ndio hivyo nakwambia, kampata yule mwanaume sio kamwekea madawa, amekuwa kama zezeta, kakubali eti kuishi naye na ni mgonjwa. Habari anayoipokea mtu mmoja ina uwezo wa kusambaa kwa watu. Siri ni ya mtu mmoja. Sasa kutokana na situation mimi nilipitia, kuna habari zangu zilidakwa na watu wawili watatu. Watu hunyosha vidole, lakini mimi nimekuja kufanya uchunguzi. Watu wengi wananyosha vidole vyao kwa watu, wao hawajapima. Yaani huyu ambaye anamnyoshea anakuambia yule mgonjwa, mgonjwa kitambo, muulize yeye umepima lini? Atakwambia we mimi ni mpimaji sana, nakwambia hivi, nakwambia hivi 8/8 ilikuwa lini? Karume Day ilikuwa lini? Siku ile nakwambia ndo nilipima. Mzima, aihe, ulipima sawa. Hapa katikati hali imekuwaje? Je, ulikuwa umepima na ukawa na utulivu au kuna vipengele hapa katikati umepita navyo? Hivyo ulivyopita navyo, je, usalama una asilimia ngapi? Je, hayo matendo ulipata nafasi, mlitumia kinga au mlienda bila kinga? Unaamini vipi kama ulipima na sasa hivi kwa sababu umekutana na watu wengine pengine wana shida, wanaweza wakawa wamekuletea shida? Lakini hawa ni watu ambao hupenda kunyosha vidole vyao kuwanyoshia watu. Mgonjwa, mgonjwa, nakwambia yule mgonjwa, yani yule mgonjwa, yani kana kwamba mimi nimeupata ugonjwa sijui kwa kuwa mtu wa ajabu kiasi gani au muhuni kiasi gani au ni mtu ambaye labda nilikuwa nikijiuza huko. Kumbe hii ni bahati mbaya, inaweza ikamtokea mtu yeyote yule. Sio kila anayepata hii shida yeye ni muhuni. Kuna watu wamepata hii shida kwa namna tofauti tofauti, kila mtu ana historia yake. Tunu anasema mimi nimekueleza nimepata hiyo shida nikikutana na mwanaume mara moja. Watu wanasema mara moja haiwezekani, au inaweza ikawa sio rahisi kupata maambukizi. Inaweza ikawa hivyo, sio rahisi kwa siku moja tu kupata maambukizi. Lakini mimi ni kwa siku moja na nikapata maambukizi. Na hata na mimi nilikuwa nikitua moyo, kwani umekutana naye mara ngapi? Nasema jamani, mara moja. Mara moja tu, lakini hiyo mara moja inaweza ikawa ni mara moja ambayo imesababisha michubuko ambayo ikasababisha maambukizi. Kwa hiyo inaweza ikawa mara moja ikawa salama, lakini mara moja yenye michubuko ina maana ina uwezo wa kukuletea maambukizi. Kwa hiyo mimi kwangu nilichukua ni bahati mbaya, lakini haimaanishi kwamba mimi ndio yani mpaka anapata ukimwi. Maana watu huamini wakati mwingine kama kupata ukimwi ni kitu sio rahisi, yani mpaka apate ukimwi jamani, inaweza ikamtokea mtu katika mazingira yoyote yale. Tunu anasema tulizidi kuchagua maisha yetu ya furaha, mimi pamoja na Jonathan, na taratibu zilianza, na mama alikuwa msimamizi mkuu kabisa. Mimi nilikuwa natamani kufanya kitchen party, nifanye send off. Hii hali nilikuwa nayo siku za nyuma, wakati nasema nitaolewa, yani kuna ile nafunga ndoa, ninaenda kuonyesha ulimwengu ninaolewa. Kuna watu nataka niwaumize, kuna watu nataka wanitambue. Nakwambia Kevin, nitampiga kwa matukio haya. Naenda kuolewa na kaka yake na anaenda kufanya bonge moja la sherehe. Hizo zilikuwa ni nyakati za kisasi. Lakini sasa hivi naenda kuolewa kwenye ndoa nikiwa ninaenda kufurahia hayo maisha, naenda kuyaishi. Sina kisasi, moyo wangu una amani na nimekubali changamoto ambazo ninazo.
Na nimeruhusu maisha mengine yaendelee tena ya furaha. Kwa hiyo ninaingia kwenye ndoa, ninamaanisha naenda kufurahia maisha ya ndoa na tuishi mpaka pale safari yetu itakapokuwa imefika mwisho. Aanze yeye au nianze mimi? Hayo ndo maombi yangu. Tunu anasema basi nikwambie, sikutaka kitchen party tena, sikutaka send off tena, nilitaka tufunge ndoa. Nilitaka tu tufunge ndoa. Hata mama mkwe akaniambia kwa nini? Kwa nini? Nikamwambia hapana, nataka tu tufunge ndoa. Nataka tu tufunge ndoa. Ah, walimwengu tena. Jamani, watu wengine wana bahati na virusi vyao na wanaolewa. Jamani, watu wana bahati zao. Yule dada nakwambia, mgonjwa mwanaume kamng'ang'ania. Ah, wenzetu waga wanawapa nini hao wanaume jamani? Unapata mwanaume anakung'ang'ania na ukimwi wako. Walimwengu tena. Lakini siko sasa hivi kwa ajili ya show off. Haya mambo yashapita. Sina sababu ya kutaka kuwaonyesha watu naolewa, yani mimi siku hizi mimi mambo yangu yamekuwa mepesi sana. Yani nimerelax. Yani sitaki kupigishana sana kelele na watu, yani nimechagua furaha yangu. Tunu anasema kwa hiyo tulikuwa na shughuli moja kiukweli ilisimamiwa barabara, na wakati ulifika, siku njema ilifika, mimi pamoja na Jonathan, mwanaume ambaye tumepita kweli kweli kwenye milima na mabonde, tumeluka viunzi na viunzi mpaka tunafika hapa. Ah, haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Bwana, haikuwa rahisi. Huyu ni Mungu alisimama pamoja nasi kabisa. Mshikamano wetu, nguvu ya upendo ilifukuza kila hila za ubaya. Nguvu za upendo zilifukuza maneno yenye husuda ya kukatisha tamaa. Nguvu ya upendo ilifunika yote. Yani sisi tunaendelea kusonga mbele, wao wanaendelea kusema, wanatuona sisi wale leo tumetoka out, wanatuona wale tunaongozana, wanatuona wale tunafanya mazoezi, wanasema vina muda. Vina muda nakwambia. Huyu kaka atakuja kushtuliwa tu, hata muacha solemba. Hao wanashangaa, hao niko na tumbo langu, ninasindikizwa kufanya mazoezi. Mbeba mimba. Ah, jamani, hasa nao tazama mtoto mgonjwa. Wanashangaa siku zimeenda nimejifungua, wanapata habari. Si wanawaambia wao, wanawafikishia taarifa. Mtoto mzima mzima, mtoto wa afya, katoto kanene. Ndoa hii hapa. Ndoa hii hapa tunasema tunayo na tunatamba nayo. Mpango mzima ni kuchagua maisha ya furaha, na tunachagua na ndo tunayaishi. Shughuli ilifana nakwambia. Hakuna vinyongo wala visasi. Mama mkwe ni kupiga vigeregere. Jamani, anaolewa, anaolewa, anaolewa. Mimi ndo naolewa. Mimi ndo Tunu naolewa. Mwenye ukimwi ni sawa. Alitembea mtu na kakake ni sawa. Unazungumza habari zilizopita. Habari zilizopita hazina nguvu. Tunazungumza kwa habari ya maisha ya sasa. Mimi nilishatubu kwa Mungu wangu, nilishatengeneza njia yangu kwa Mungu wangu, Mungu wangu kashanisamehe, hiyo dhambi haiko tena. Naendelea na maisha yangu. Mbaki tu. Yani watu wengine uhuni tu, alitoka yeye na kakake, kaolewa na kaka mtu. Hivi jamani, maadili ya wapi? Tupa kule. Si tuko hapa sasa hivi, watu wako ukumbini, watu wanafurahia. Jamani, zawadi ndo kama zote. Niseme nini? Kama sitasimama na kupaza sauti niseme Mungu amegusa maisha yangu, nitakuwa ninamkosea sana Mungu. Amegusa maisha yangu kwa sababu wangapi wanakutwa na matatizo. Umeenda kupima na mwenzako, baada ya vipimo inabainika una tatizo. Wangapi wanakimbiwa, rafiki yangu? Yani mimi ni nani hata nikutane na mwanaume nina tatizo na abaki na mimi? Mimi ni nani? Wangapi wanakimbiwa, rafiki yangu? Mtu tu akipata majibu hakusogelei, anakublock na kukublock, anasema unataka kumuua. Na sadaka anaenda kutoa kwa kumshukuru Mungu kukuepusha wewe. Yani nataka kuniua yule mwanamke, Mungu wangu ni mkubwa sana, ameniepushia. Mimi ni nani? Mwanaume kama huyu Jonathan, tena sio mwanaume. Yani sio nikasema Kimwanaume, mwanaume wa haja, mwanaume msomi, mwanaume handsome, mwanaume mwenye kipato chake, mwanaume hasa, eh? Maana mtu anaweza akasema au alibeba tu mwanaume yupo yupo tu. Sio yupo yupo my dear. Handsome hatari, na ndo kaning'ang'ania. Mimi ni nani? Naamini kuna neema iko juu yangu, kuna kibali kikubwa ambacho Mungu aliweka ndani yangu, kwa sababu sio kawaida, sio kawaida. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hatua hii. Kwa hiyo hapa ukisikiaga watu wanalia, alilia, alilia, mnasema mwenzenu bibi harusi, mbona machozi tu puka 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 puka, analiaga nini? Kuna vitu kama mimi nililia, nililia. Bibi harusi nimelia na vingi na vingi. Mama mkwe anakuja ananikumbatia, nyamaza mwanangu, na vingi shakataliwa. Huyu mama alikuwa anataka hata kuniona mimi ni muuaji, ni adui yake namba moja. Leo tumekaa hapa ananikumbatia. Ni mchezo hivyo? Sio mchezo, sio mchezo. Wangapi wamemfuata Jonathan na kumwambia hivi, wewe kweli unaenda kuwa mwanamke ana ukimwi, mgonjwa, kwamba wanawake wameisha, wanawake walivyo wengi. We ni msomi, unapata mwanamke yote unayetaka. Mwanaume king'ang'a yuko na mimi. Nikiyakumbuka hayo machozi tu ni puka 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 puka, bibi harusi nalia. Lakini ni machozi ya furaha, ni machozi ya kumshukuru Mungu kwamba Mungu uliponitoa ni mbali sana, mbali sana uliponitoa, na nimesamehe vyote. Shughuli inafanyika, nina amani na nimetengeneza na kila mtu. Tunu anasema basi nikwambie, ilikuwa ni siku ya kipekee sana, lakini pia kipenzi, tulienda honeymoon. Tulienda zetu honeymoon hata siku chache, sio mbaya. Unajua sisi tuna familia eh? Ehe, sio mbaya yani. Hapo nakwambia mama mkwe, yani yeye kwa bega kwa bega, kuna kitu gani kiko sawa? Hivi vitu inabidi niwapangie. Pumzika mwanangu. Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mengi kwenye maisha yangu. Mengi nimeyaona yakitendeka kwenye maisha yangu. Waga nikisema mimi kwenye maisha yangu nimemuona Mungu mzima mzima, kuna mtu anaweza asinielewe. Yaani kuna mtu anaweza asinielewe. Ah, umemuona vipi? Kama umemuona si angekutibu huo ugonjwa wako? Hapana, ni ukweli, ni kweli tatizo nalo, lakini nimemuona Mungu kwa macho kwenye maisha yangu. Pamoja na hali niliyokuwa nayo, lakini amenipa furaha. Amenipa watu wa kunipa furaha. Amenipa mume bora, mama mkwe ambaye alibadilika akawa msaada mkubwa sana kwangu. Yaani mama mkwe ni yule mama ambaye akisikia kuna dawa fulani, hiyo dawa ni virutubisho vizuri, sijui ukinywa inaongeza kinga, mama mkwe anayo. Mwanangu, mwanangu, nimeambiwa hii inafanya 1 2 3. Yaani na watu ambao wanaijali sana afya yangu. Nitake nini zaidi kwa Mungu zaidi ya kumshukuru? Wako watu wana hali kama yangu, baada ya familia zao kujua hali zao wamewatenga, hawali nao tena sahani moja, kwamba atakuambukiza, atakuambukiza, atakuambukiza. Wangapi wananyanyapaa ndugu zao? Lakini mimi namshukuru Mungu, niko na ndugu zangu ambao wanajali sana, na kuwa na taarifa zilivyovuja na mimi nikawa mwazi kwao, wananisapoti sana, wananisapoti sana. Kama waga wananisengenya huko, wakiwa wanasengenya mimi sijasikia na sitaki hata kujua kwanza, lakini ninachojua wako pamoja na mimi, wananisapoti, ninaona. Namshukuru Mungu sana kwa haya mengi aliyonitendea katika maisha yangu. Lakini katika watu ambao nilisema nitawasamehe na sitawasogeza kwenye maisha yangu, hawawezi kuwa karibu na mimi tena, alikuwa ni Kevin. Lakini nataka nikwambie kuna nguvu kubwa sana ya kusamehe. Yaani mimi nilimsamehe Kevin kwa moyo wa dhati kabisa. Na kuna maneno ambayo nilikuwa nikimtamkia Kevin kinyume nyume. Yaani nakwambia huyu mwanaume hatapata amani maisha yake yote.
Nataka nikwambie atakutana na wanawake watakaomuumiza asubuhi, mchana, jioni. Ataishi hivyo hivyo bila kuoa. Yani kila laana nilikuwa nikitamka kwa Kevin, hata siku moja nilimwambia kwa kinywa changu nilitamka laana, sijui kwa sababu Kevin alikuwa bado yani ana heng tu, yani ana heng tu, hana utulivu, yani bado hajatulia. Nilimwambia mimi, Kevin, ninafuta kila neno baya nilokutamkia. Nilitamka katika nyakati za hasira, nilitamka nikiwa na maumivu. Neno lolote nililitamka nalifuta, na niliyafuta haya maneno, niliyafuta na kugeuza kuwa baraka. Nikamwambia Mungu abariki maisha yako, akubadilishe Kevin, akubadilishe, uabudu katika roho na kweli. Maana nilikuwa nasema na atatangatanga hivyo hivyo, ataimba ataimba ataimba, lakini ataendelea kuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo nilibadilisha yale maneno, aimbe, abariki watu na maisha yake pia yabadilike, yabadilishwe. Yaani wewe kila siku tu unaimba, unawaimbia wenzenu, acha dhambi, acha dhambi, wewe ndio uko mstari wa mbele sasa. Yaani unachokisema, unachokikemea ndicho ambacho unakifanya. Binadamu hatuna ukamilifu, tuna mapungufu, lakini kuendelea kujichunguza, kujichunguza, mbona nachokisema ndio nakifanya? Ni sawa nachokiendelea kukisema niendelee kukifanya, kuendelea kumwomba Mungu, kujichuja, kujichuja, na mwisho wa siku kaa kwenye mstari. Kwa hiyo nilibadilisha kila neno nililozungumza ambalo lilikuwa naona ni shida au litaleta shida kwenye maisha ya Kevin. Kwa hiyo alinisalimia na nikabaki kuwa shemeji yake anayeniheshimu sana. Mungu alizidi kutubariki. Sasa sisi ni wanandoa wenye furaha sana, na nataka nikwambie upendo wa mwanzo haujachuja kwetu sisi. Unajua kuna nyakati nyingine watu wanaweza wakawaona vile mlivyo close, wanasema vina muda. Kuna watu mimi tuliwaona wanapendana, mbona waliishia wapi? Hivi mambo vya kuongozana ongozana hivi, yaani wewe ndio unaifanya unampenda mkeo, wanaishiaga pabaya hawa. Sisi kwetu wameisoma namba, yaani ndo jana ilikuwa hivyo, leo ilikuwa hivi, na kesho na kesho kutwa Mungu atazidi kutujalia na sisi tutaambatana hivi mpaka pale kifo kitakapotutenganisha. Hii ni kapo, yani hii ni kapo ya maana, ni upendo ambao Mungu kauconnect kabisa. Yani tunafurahia sana. Nina tatizo, mume wangu hana tatizo, na tunaishi kwa furaha. Haya anatueleza ndugu yetu mpendo wetu anaitwa Tunu. Tunu anasema, na hayo ndio ambayo nimeyapitia katika safari yangu ya maisha. Hayo ndio nilitamani kushare na ndugu zangu wapendwa wangu katika safari yangu ya maisha toka kule nilikoanza mpaka hapa nilipofika. Ndio. Na mimi ninakushukuru sana kwa kufuatilia kwa ukaribu kabisa mkasa huu mpaka leo tunahitimisha. Tunahitimisha mkasa huu tukiwa na nguvu kabisa, nguvu ya ushindi kutoka kwa ndugu yetu mpendwa wetu rafiki anaitwa Tunu katika mengi aliyoyapitia, lakini Mungu amezidi kumsaidia, amezidi kumpigania na sasa anaendelea vyema. Tunu anasema katika safari yangu mimi Tunu, nimejifunza mambo mengi sana. Naamini hata mtu akisikia mapito yangu naye ana nafasi ya kujifunza vingi katika hatua tofauti tofauti. Tunu anasema, mimi binafsi nimejifunza sana kuhusu maisha, hasa maisha ya kifamilia. Mnaweza mkawa na familia yenu, ukoo, labda kwenye ukoo au watu ambao mpo katika jamii, nyinyi ni ndugu. Kuna mmoja Mungu akamuinua akapata tu mpenyo fulani. Hata nikijitolea mfano mimi, Tunu anasema mimi nilipata scholarship ya kwenda kusoma nje.
Hicho ni kitu ambacho unaona kilipokelewa tofauti. Sitaki kusema ni wengi au ni wangapi, lakini baadhi ya ndugu zangu hawakufurahi. Lakini sisi ni ndugu. Sisi ni ndugu. Shangazi, mama mkubwa, mjomba, nani, sisi ni familia. Mimi nimepata scholarship naenda nje. Kwa nini wewe uchukie? Kwa sababu hiyo nafasi hajachukua mtoto wako? Kwa hiyo kwa sababu hiyo nafasi nimechukua mimi, kwa hiyo unaona kwa nini niwe mimi? Kwa nini iwe familia? Kwa nini mama fulani? Kwa nini yule ndo mtoto wake aende? Hawakupendezwa. Nimeenda kusoma, nimejituma sana, nikiamini ndio nafasi ambayo mimi ninapaswa kuipambania nitakaporejea nchini kwangu, niende sasa na mimi nikafanye vitu vikubwa. Tunu anasema nilirejea nikiwa na nguvu mpya. Nilirejea Tanzania nikiwa na maono makubwa, mipango mikubwa. Nimekaa huko nimejifunza vitu vingi mpaka nimefanya kazi. Kuna vitu vingi nimejifunza. Nasema nikirudi Tanzania, yani hiki kitu nitafanya hiki, nitaajiri vijana wenzangu, hiki kitu tutakifanya kwa ubora huu, nitafanya hivi, pesa nitakopa hapa, nitafanya hivi. Yani nilikuwa na mawazo. Lakini kuna watu wenye hila walihakikisha ninapofika mimi hapa basi, yani ninapofika mimi hapa basi ndo wanizike kabisa. Tunu anasema nikapata ugonjwa wa ajabu sana. Yani ugonjwa wa ajabu kwa ghafla. Mimi mwenye afya niko fiti kabisa, mara ghafla sina nguvu, mara ghafla upande ufanyi, mara ghafla nimeparalyze upande, mara ghafla ni mtu wa kitandani. Naenda huku matibabu hayaeleweki, kesho naambiwa hiki, kesho naambiwa hiki, mara nimegeuka naambiwa hiki. Msaada wa maombi ndio ulinisaidia. Lakini kwa kifupi mimi nilikuwa nimerogwa. Nilikuwa nimerogwa. Mtu tu kwenye familia na hila kaamua kuniroga. Tuone sasa, si amemsomesha huko nje huko, si anajifanya na mtoto msomi, anajifanya msomi, tuone hapa. Na wakanilaza kitandani. Sasa uchawi ni ujinga sana. Yani mimi ambaye nimekuja na shauku nikipata na familia yangu niwasogeze tupate, wananilaza tena. Elimu ilale hapa, nife basi iishe hivyo. Anashia nasi haya katika safari yake ya maisha. Tunu anatueleza zaidi ya hicho pia nimejifunza sana. Tunu anasema nimejifunza yuko Mungu anayeweza mambo yote. Ndio, pamoja na kurogwa, kuna baadhi ya watu hawaamini kama uchawi upo. Yaani kwamba mimi nimedondoka hapo, nikapigwa stroke, watu sasa na bwana hakuna mambo kurogana bwana, huo ni ugonjwa tu bwana. Tunu anasema lakini mimi nataka nikwambie, mimi nimepona kwa msaada wa Mungu peke yake. Mungu ndiye aliyenisaidia na akaniponya maradhi yangu na nikawa mzima. Kwa hiyo naamini katika Mungu, yeye anaweza yote. Na uponyaji mimi ulianza nikiwa niko hospitali nimelazwa. Wale watoa huduma wa mambo ya kiroho walipokuwa wanapita huko mawodini, ndiko alinikuta na mimi ikiwa mgonjwa, akaniombea na kunibariki, na nikaanza kuona mabadiliko toka hapo, na nikatamani kuendelea kupata msaada wa kiroho ambao uliendelea kuwa msaada kwangu na nikapona kabisa. Kwa hiyo mimi kwangu huamini kuna jambo la kimazingara, kuna watu wamekuchezeshia vimichezo, maana hivi ni vimichezo, mtu tu anakufanyia tu akutaabishe, anakufanyia tu yani ili mradi uhangaike, roho yako itapetape, anakutupia ka ugonjwa. Unaambiwa kuna mambo ya kichawi, watu wanatupia ugonjwa, ka ugonjwa kanaongea, kanaingia, kana kuhangaisha, kana kutisa kwa kaugonjwa sana. Sasa mimi Mungu amenisaidia sana. Kwa hiyo mimi hupenda kushauri watu pia masuala ya kiroho. Kuna mambo unaona kuna hali ya kimazingara, ipo nguvu ya Mungu iwezaye, ni nguvu kubwa kuliko nguvu zote. Ukimruhusu Mungu aingie ndani yako, hicho kivuli, hayo mahangaiko yataondoka na kila kitu kitakuwa sawa. Tunu anasema mimi katika kuishi kwangu nimejifunza Na hapa pengine nimejifunza kwa ukubwa sana, kwa sababu chanzo cha matatizo yangu kilitokea hapo. Tunu anasema mimi nilienda kanisani ili nipate muda mzuri na Mungu wangu, niendelee kumshukuru kwa ukuu ambao amenitendea. Na nilienda mahali kuabudu kwa kupitia yule mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa akiniombea. Yaani kama mimi nimeombewa na nimepona, napaswa kwenda katika hiyo madhabahu nikamshukuru Mungu. Lakini nikajisikia moyoni mwangu kubaki hapo. Tunu anasema nimejifunza kwangu kitu kikubwa sana. Na mimi hupenda kurudia hiki kitu na kurudia na kutamani jamii na wewe unayepata nafasi ulitazame hili kwa tofauti. Tunu anasema nilienda kwa ajili ya kuabudu Mungu. Hakuna kitu chochote kilichokuwa kinanipeleka kanisani. Ni kwenda kumwabudu Mungu, kumshukuru Mungu. Na naamini hilo ndilo kusudi au maagizo ambayo Mungu mwenyewe aliyasema, na mkusanyike pamoja. Yaani tukutane, tuabudu, tumshukuru Mungu, tumsifu, tumtafakari, tupate ruhusa, turudi kwenye shughuli zetu za kawaida. Hilo ndo kusudi, tunaenda kumwabudu Mungu. Mimi nilipokuwa naendelea kumwabudu Mungu, nikavutiwa na mkaka. Halafu nikajikuta ninabidia kwenda kanisani, sio sasa kwa ajili ya kwenda kumwabudu Mungu, nataka nikamuone yule mkaka anavyoimba, anaimba vizuri. Yaani siku kwa mfano ukamkosa akawa hayupo, unajisikia kuumwa. Kama ningekuwa na uelewa mapema kuhusu hili, au ningekuwa na nafasi ya kushare na mtu feelings nilizokuwa nazo naye akawa ni sahihi, pengine nisingefika huko nakofika. Maana ina maana ningekuwa nimejitambua, ninatoka kwenye kusudi. Yaani siendi tena kuabudu Mungu, ninaenda kwa sababu nitakapoenda kuna mkaka nitamuona, nisipomuona ibada haina raha. Jamani, kwa nini hajaja leo? Sijui atakuwa yuko wapi au atakuja. Mpaka saa hizi kuna siku tu unashangaa huyu amepanda. Hey, yani unasikia karo, yani karo kanaishiwa power, yani. Yani yeye ndo anafanya uwepo wa pale kanisani, yani uwe uwepo wa maana. Sasa hapo tazama, nimetoka kwenye kusudi, sijatoka? Nimetoka. Tunu anasema mimi naamini hii niliyoipitia mimi ndo watu ambao wanapitia sasa hivi. Ukimuuliza, nimeenda kusali pale, nakwambia wanatoaga mikopo. Wewe nakwambia wanawake pale tunakutana, nakwambia tunapewa mikopo. Tunaenda pale mwenzangu pale, mkimaliza hivi nakwambia kuna chakula mnapewa pia na vifurushi furushi mwende navyo nyumbani. Kwa ile unaenda pale unasema jamani, muda unaenda saa ngapi tumalize jamani, watupe hivyo vinanili vifurushi hivyo vya mchele. Au jamani, mwana maliza saa ngapi tule tu hicho chakula. Ile shauku ile shauku ambayo ndio unapaswa uwe nayo, hata kama hakuna chakula, hata kama hakuna vipase hivyo vya kubeba beba hivyo vya kurudi navyo nyumbani, hata kama hakuna fedha za mikopo hapo, lakini unaenda kwa moyo wa dhati, naenda kumwabudu Mungu wangu. Tunu anasema mimi nimejifunza sana kwa sababu hilo eneo limeniumbisha sana. Hilo eneo. Angalia. Nikaanza kutamani na mimi niwe moja ya wana praise team. Nionekane. Yani akiniona Kevin, yani iwe rahisi Kevin kuniona. Sasa wewe dada au wewe kaka unaenda kujoin kwenye timu ya praise team, yani ili ukae pale mbele uonekane, upate mchumba akuoe. Jamani washirika hivi tulivyo wengi, mwenzangu unasimama pale mbele pale naonekana kila siku. Wewe kitaeleweka tu. Yani sitoboi mwaka shapata wa kwangu, tajipatia na mimi kakondo kangu hapa naondoka nako. Nini kinakusukuma ufanye huduma unayofanya?
Mimi nilikuwa nimeenda kujoin praise kwa sababu nilitaka nipate ukaribu na Kevin. Niko hapo naimba, nafanyaje, lakini oh jamani Kevin, jamani Kevin. Nataka nikwambie wako watu leo wapo kwenye vikundi vya maombi, wako kwenye praise team, wako kwenye vyama vya organization fulani, sijui tunaenda kufanya injili wapi, yuko anatega mingo. Yaani nakwambia ile church, wewe ile church kuna wanaume, ile church wenye pesa, wewe nakwambia nenda kujoin kwaya pale. Nakwambia nenda kujoin kwaya, binti umekuja pale, naweza kuimba, lakini ndani yako nini kinasema? Unasema nitakapokuwa nimesimama pale mbele na shepu langu na hivi nilivyo, wewe. Na kweli kwa sababu uko pale mbele mwenzangu, umejaliwa mashallah mashallah, si haba, umbo ndo hilo hapo linavutia. Ukivaa kagauni kako au zile sare zenu mkivaa, mwenzangu unavyovutia hapo kweli. Wenye macho mwenzangu waambiwi tazama vitu hivyo, mtu anatazama. Kuna na mtu anasema jamani jamani jamani. Vile ukiimba mtu anapenda tu asikie sauti yako vile, yani sauti yako aisikia, yani unamchanganya. Basi unakuwa na wewe uko sokoni. Uko sokoni. Uko kwenye mpango mkakati. Lolote linaweza likatokea. Yani chochote kinaweza kikatokea wakati wowote. Lakini uko wapi? Uko hapo. Lakini ndani ya moyo we haupo. We haupo. We unatega mingo. Na ndio maana ukifika kipindi umetimiza kusudi lako, hutaki tena kwaya. Na ndio maana ukishakamilisha umepata mwenza wako, mtu anashangaa sasa hivi sina muda, sasa hivi unajua mimi ni mke wa mtu. Kumbe ulishakamilisha mpango wako. Uendelee tena kumwimbia Mungu, ile shauku itoke wapi? Na kati toka mwanzo shauku haikuwepo. Tunu anasema nataka nikwambie kitu. Toka nyumbani unaenda church, unaenda kwenye nyumba ya Mungu, unaenda kumwabudu Mungu. Sio eti lile kanisa au hii nyumba ya Mungu hapa, jamani wanasapotiana. Ushai kuona kuna watu wanaenda kwenye ibada ni kwa sababu lile kanisa ukifiwa wanakubeba? Yani pale nakwambia ukifiwa unabebwa. Yani unabebwa, nakwambia unasapotiwa, kuna umoja sana pale. Mimi itabidi tu nikae pale. Yani nakwambia pale tuna chama hicho cha wanawake kiko strong. Nakwambia tunakopeshana, wanakopeshana mpaka kiasi fulani. Mwakani nitaanza kwenda pale. Je, unaenda moyo wako unafurahia ibada? Yaani ukienda unafurahia, au kwa sababu kuna chama hapo cha kuchangishana fedha kiko strong sana, na wewe una mpango wako unasema nataka ninunue bati mwaka huu, nataka niezeke nyumba yangu mwaka huu. Tunu anasema kwangu hili limekuwa fundisho kubwa sana, chukua kutoka kwangu. Na pengine wengi hatupokei, hatumuoni Mungu katika vile ambavyo tunatamani kuona Mungu anatufanyia. Tunatamani kuona Mungu akitufanyia, haviwi kwenye maisha yetu, kwa sababu lile kusudi lile ambalo Mungu ametuagiza tulifanye katika nyumba za ibada, kwamba tuende tukaabudu, tukakusanyiko letu liwe kwa ajili ya Mungu. Lakini sisi tumegeuza hapo ni mahali pa biashara, connection za kibiashara. Yani wewe unasema hivi mzee fulani kaja leo, maana tuna deal ya biashara, mbona hajaja? Mbona hajaja? Mudi imekata, kwa sababu ndio kilichokuleta hapo, ukutane naye mpange lile deal. Yani imekuwa kama sehemu ya makutano fulani hivi. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa wetu rafiki anaitwa Tunu. Ndio, kumbuka msikilizaji, haya ni maisha ya ndugu yetu anaitwa Tunu, na leo tulikuwa tupo katika kukamilisha mkasa wa ndugu yetu anaitwa Tunu. Nikushukuru sana. Haya, kuna mtu kaniambia Veronica maliza basi naunguza huku. Jamani pole sana Janet. Jamani Janet usiunguze, Janet usije ukapewa talaka. Ehe.
Mubaba akafika hapo, umeunguza chakula, hakuna kitakachoeleweka, ndugu yangu Janet. Haya, asanteni sana kwa ujumbe. Naona jumbe nyingi hapa, nami nikushukuru sana Pancho. Asante sana Pancho, unasema huku Moshi. Ah, Pancho, mwaka umekata. Yapo Moshi tu. Oh my God. Hey, muda mrefu sana. Roni wa Bongo, asante sana. Kidevu, dereva wa bodaboda kutoka Kimara King'ong'o, unasema uko live. Melenziana Kimbe pia unasema uko pamoja nasi. Zainabu unatufuatilia. Jacob Masawe unasema unatufuatilia. Pendo Luciane unasema dada ndo upotee jamani. Niko hapa. Collins Temba unatufuatilia. Khadija Ramadhani, jamani, Njombe inapatikana kwa namba gani? Njombe kama Njombe. Ehe. Tabu Mkingwa anasema yuko pamoja nasi. Asante. Zura Ali pia unatufuatilia. Kisumu Krish unatufuatilia pia. Tina Chris pia unatufuatilia, unasema hii ya Tunu hii umeitendea haki, hakika 100% umeenda nayo mpaka mwisho. Anasema kuna zingine waga nazipeleka haraka haraka, si nyinyi sasa mnaniambia Vero, simulizi imekuwa ndefu. Huyu mwingine ananiambia jamani, simulizi imekuwa ndefu. Sasa mnanichanganya sometimes. Ehe. Nikushukuru sana rafiki unaitwa Susan Cosmas, unasema uko pamoja nasi. Judith Tesha unasema Vero, hongera sana kwa simulizi nzuri, mimi imenifundisha pakubwa sana, nimejifunza jinsi ya kujitunza. Nashukuru Tunu sana kwa ujasiri aliyokuwa nao. Mungu ambariki sana siku zote za maisha yake. Asante sana. Hadija Ramadhani, ni kushukuru sana rafiki yangu jamani, na wengine wengi. Saida Kombo pia anatufuatilia. Mwingine nani pia nimsome hapa, asante sana. Makitoto, Maki mtoto, jamani wewe ni Maki mtoto, unasema uko pamoja nasi. Dada Veronica, kamilisha kesho. Kamilisha kesho, tuanze mpya. Kesho tuanze mpya kabisa jamani, hata jamani tushie jamani, si ndio? Tushie hata mawili matatu. Mimi na simulizi yangu na kupataje dada Veronica George, asante sana George. George, nikwambia rafiki yangu, naomba uni DM kwenye Instagram, ni DM kwenye Instagram niambie mimi ni George George, nitumie nina mkasa wangu, yani mimi George nitakufuata hapo haraka sana na tutapata nafasi ya kushare. Asante Ali, unasema unatufuatilia. Frola Saidi ananiuliza Vero, hujasema kwani Kevin ameishia wapi? Kevin ameishia alipoishia. Jamani, Kevin anaendelea na maisha yake, naye yupo naye ana mapambano yake ya maisha. Nikushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kunisikiliza msikilizaji. Mimi na wewe tutakutana tena kesho. Kesho tapokea simu yako, kesho tutashare mambo mengi pamoja. Asante, usiku mwema.